Kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022 inabainisha kwamba Mpwapwa ina kaya 99,003 ambazo asilimia 80 hadi 90 hutegemea kilimo na ufugaji. Lakini pia sensa ya mifugo na wanyama ya mwaka 2009 inabainisha kwamba Mpwapwa ina zaidi ya ng'ombe 322,000 wakati ina mbuzi 364,000 na kondoo 86,000 huku kuku wakiwa ni. Lakini kauli hiyo inawaamsha akina mama wanawake mashujaa wa mifugo kuweza kusimama na kujikwamua kiuchumi. Wakisoma risala yao mbele ya mgeni rasmi kikundi cha kina mama hao wakati wa uzinduzi wa kikundi hicho na ufunguzi wa rogo ya kikundi cha kina mama hao, wamesema ya kwamba
Hiki kilianzishwa mwaka huu mwezi Machi kikiwa na malengo yafuatayo kiuchumi. Moja, kumuinua mwanamke kiuchumi kupitia ufugaji. Mbili, kutunza mazingira ya afya ya familia. Tatu, kuimarisha na kuhamasisha utunzaji wa mazingira kupitia ufugaji bora. Nne, kuhamasisha na kuelimisha wakina mama wengine kubadili fikra kwa kufuga kibiashara. Wafugaji wana maombi rasmi kwako. Moja, tunaomba kupatiwa eneo walao ekari kuanzia 50 kwa ajili ya kulima majani ya malisho ya mifugo yao litakalopatikana maeneo ya karibu. Tatu, kupatiwa mafunzo, semina kuhusu ufugaji bora wa ng'ombe wa maziwa.
Akiongea na kina mama hao, kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya Mpwapwa ambaye ni afisa mifugo wilaya hiyo, Dr. Emmanuel Limo amesema kwamba jamii ya Mpwapwa kwa asilimia 80 inategemea kilimo na ufugaji.
Maana kwa sensa ya mwaka 2022 iliyofanyika mwaka juzi uliopita ni kwamba tuna kaya 99,003. Katika kaya 99,003 za wilaya ya Mpwapwa, zaidi ya asilimia 80 mpaka 90 ya hizo kaya ni jamii wafugaji. Wananchi wa wilaya ya Mpwapwa ni wafugaji na ni wakulima, na nyie kama kina mama mmeamua kuungana nao kwa pamoja ili kwamba tudumishe sekta yetu ya mifugo. Hongereni sana.
Baadhi ya wadau wa mifugo wilayani hapa wamewataka kina mama hao kuweza kuunganisha nguvu, lakini pia kuweza kutunza mazingira na kuachana kufuga kimazoea bali kufuga kisasa na kibiashara zaidi.
Katika ufugaji tuna uwanja mpana sana. Sema sasa nafikiri daktari na Mama Minja SACCOS, tukipata SACCOS ambayo inaweza kutunyanyua tutafika mbali.
Manake ufugaji wa ng'ombe hatutabezi tu kwenye ng'ombe, kuna kuku, kuna mbuzi, kuna kondoo. Hata ukiweza kufuga ndege fuga kama ana fursa, zifikia fursa, kwa sababu mifuko inakuwa imesinyaa. Lakini tukishatengeneza umoja kama huu, tunapeana nguvu.
Na maana kwamba mifugo yote tunafuga, lakini tumejiunga kwa umoja wetu, na leo tumezindua logo yetu ambayo ina malengo makuu matatu ya ufugaji. Kwanza, kujikwamua kiuchumi, lakini pia tunapofuga tunategemea kujikwamua kiafya, lakini pia kwa ajili ya kutunza mazingira yetu.